Mapenzi ya kweli huwaga ni ngumu kupotea. Hii hapa imejidhihirisha zaidi na wazi wazi kwake Queen all the way kutokea WCB, namzungumzia Zuchu na mume wake Nasibu. E bwana, hawa watu wawili waliingia katika malumbano mazito. Watu hawakutulia mitandaoni, mzozo uliibuka, mambo yalikuwa mengi, tupa ni kutupe ya maneno ya hapa na pale, na kama unavyojua mashabiki tena wakiamua kulishikilia jambo basi komenti zikawa ni nyingi sana, na wapo waliofika mbali zaidi na kusema kwamba kweli kwa awamu hii Zuchu amepandisha hasira na hacheki na yeyote. Lakini bwana, unaambiwa true love never dies. Mapenzi ya kweli bwana hayafi, na huwa zinatokea tu hasira pamoja na mabifu ya hapa na pale, hali za kutereza, kuanguka na kutoelewana, mabishano ni masuala ambayo kwenye mahusiano yameumbwa. Huwezi kuwa na mahusiano ya kweli ukakwepa malumbano, kublokiana, kusemezana, kuvurugana, kupishana one time moja na mbili inakuwa ni kawaida. Lakini this time bwana, Diamond pamoja na Zuchu ugomvi wao ulikuwa ni mkubwa kiasi ambacho watu hawakuamini hiki ambacho leo Diamond Platnumz na Zuchu wameweza kurudiana, na mara baada ya Diamond Platnumz kuonyesha meseji ambazo amekuwa akichat kimahaba zaidi kati yake yeye pamoja na Zuchu. Hii hapa kwenye upande wa burudani leo imeclick sana na imekuwa ni topic ambayo exclusive na ina trend kweli kweli. So mimi nimekuletea hapa ili uweze kushuhudia namna ambavyo Diamond Platnumz alivyoweza kuzungumza na hata kuonesha kurasa ya chatting, yani ile front page ya chatting zake yeye pamoja na Zuchu. Na kama unavyoona hapo nimekuwekea kwenye picha uone jinsi ambavyo Simba Diamond Platnumz ameweza kuweka wazi hili na kuwaambia mashabiki, lakini pia kuwaomba radhi mashabiki wote ambao walikuwa wakimuomba Diamond Platnumz, wengine wakimlaumu, wengine wakimshushia mzigo wa lawama pamoja na matusi mazito. Lakini Diamond Platnumz aliyabeba hayo yote na akawataka mashabiki zake na kuwaomba kwamba wamsamehe, kwani yeye mwenyewe ni binadamu, huwa anakosea. Inapotokea amekwenda vibaya ama kwenda wrong, basi wasimlaumu sana kiasi ambacho kama yeye ni robot programmed, yani kwamba kila kazi aliyoambiwa aifanye hiyo hiyo ataifanya. Yeye ni mwanadamu bwana, ana mood swings, ana siku za kuamka vibaya, ana kupishana na wafanyakazi wake, so hizo zote huwa zinatokea, na ndio maana hata yeye pia na Zuchu licha ya kuwa kila kitu kilikuwa kimewekwa sawa, lakini bado wakaonekana kuwa na vinyongo. Lakini end of the day kwamba yote yamekwisha na wameamaliza kabisa na wako sawa. Yani wale Zuchu na Diamond tulikuwa tunawajua na kuwaona kwenye mahusiano ambao walikuwa wakituimbia nyimbo nzuri za mapenzi. Sasa tutarajie kuona wakirudiana tena kwenye mifumo yao ile ile kama ya mwanzo na pengine zaidi ya mwanzoni. Lakini pia habari kubwa ambayo Zuchu ameweza kuitangaza ni kwamba ana wimbo bora wa mwaka wa mapenzi ambao kwa muda mrefu sana alikuwa akitaka kuuachia, lakini ameona huu ndio wakati sahihi baada ya yeye na Diamond Platnumz kurudiana, ni sehemu ya kuweza kuachia wimbo huu kama burudani, ni kama pia sehemu ya kufurahi na kuweza kuondoa tofauti kati yake yeye pamoja na Diamond Platnumz pamoja na mashabiki zao kwa ujumla, na pengine wale ambao walikuwa wakipitia huzuni kwenye mapenzi, basi wakati huu ionekane kwamba wameisha rudiana na waende vizuri kwenye mahusiano yao. Mahusiano ni kupendana, kuambiana na kurekebishana. Hivi ndivyo inavyotakiwa iwe kwenye mahusiano yote.